Shalom, naitwa Bishop Mk Muchika na kushukuru mtazamaji wangu kwa kuendelea kutazama Dynamic TV. Natumai imekubariki, imekutendea mambo makubwa sana. Unapoendelea kutazama ujumbe huu ambao tunaenda kujifundisha, mahubiri ambayo naenda kuyaleta, naenda kuzungumza vitu vya kiundani sana. Naomba uweze kuzungumza, kusikiza kwa makini. Tafadhali fuatilia kila kipengee muhimu. Ufuatilie mahubiri hayo yote, na yatakapoisha nipigie simu. Ikiwa utaona mahali popote umeguzwa na imeguza moyo wako, hii ni kwa ajili yako. Fuatilia mahubiri hayo, nipigie simu niweze kukuombea. Mahubiri haya yatakubariki, mahubiri haya yatakuza moyo wako. Mahubiri haya yapo mambo ambayo utaenda kuyapata ambayo haujawahi yapata popote. Unapoyapata na umetaka kujua zaidi, piga simu. Unataka kupata hayo mahubiri uweze kuyasikiza kivyako, piga simu. Ungependa kuombewa, kuna kitu umeguzwa na imeguza moyo wako, unasema mtumishi wa Mungu, ni mimi umekuwa unazungumzia. Usingoje. Hiyo namba iko pale chini, wewe piga simu, utawekewa namba hiyo mpaka penye mahubiri yataisha, na make sure ya kwamba umepiga simu ili tuweze kusaidiana. Kumbuka mambo muhimu katika mahubiri haya yanahusu maisha yako. Kwa hivyo unapopata jambo linalohusu maisha yako, wewe piga simu tukaweze kusaidiana. Nitakusaidia, nitakuombea, nitakuelekeza. Kwa sababu huenda nikasema jambo na ukakosa kulielewa, lakini wakati utanipigia simu, utaniandikia ujumbe, nitaweza kukufafanulia zaidi na ukaweza kuelewa. Mwaka huu mimi nilisema niko hapa kwa ajili ya watoto wa Mungu niweze kuwaombea. Unapotazama, tafadhali wacha tujue unatazama kutoka wapi. Karibu tuingie kwa mahubiri.
Wanakaa kanisani lakini bado hawaamini ya kwamba Mungu anaweza inua mtu. Hawaamini ya kwamba Mungu anaweza bariki mtu. Nimekuja kuambia baba leo, hata kama unadharauliwa namna gani, there is God in heaven. Atakuinua. Listen, mwanaume ambaye hana mbegu ya kuzalisha mwanamke hawezi zalisha, lazima awe na nini? Na mbegu. Mchungaji ambaye hana mafuta ya utajiri hawezi kuwekea utajiri. Kama mimi nilikuwa nafanyia mtu kwa shamba boy, na Mungu akaniweka hapa nilipo leo. Nina uhakika mtu tu mmoja hapa, si wengi, mmoja tu peke yake, maisha yake itabadilika. Kuna mtu atatoka hapa na atakuwa anakumbuka tu hii wimbo peke yake, atakuwa anaimba kwa sababu shida zinaisha. Utakuwa unasema, utakuwa unaambia Yesu, Yesu bado nakumbuka, Yesu bado nakumbuka historia ya maisha yangu, nilipokutana nawe, nilipokutana na wewe, nilipokutana na Yesu, historia ya maisha yangu hapo ndipo ilibadilika. Niliyekuwa masikini, niliyekuwa sina kitu mimi, historia ya maisha yangu. Historia ya mtu inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Historia ya mtu inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini historia inabadilika, inua mikono juu na useme amen mara tatu. Twende. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati Yesu Mungu anasema hakutakuwa maskini tena kwenu. Nani ataondoa maskini, umaskini kwenu? Wewe. Wewe Mungu amekuteua. Kila nyumba, kila familia ina mtu tu mmoja ambaye Mungu huwa anamtumia kama mwokozi wa familia hiyo. Kwa Jese kulikuwa kumekaa vibaya. Nyumba ya Jese ilikuwa na watu lakini hakukuwa na mtu. Mungu akatafuta Daudi, akawekewa mafuta akawa mfalme. Sasa kwa nyumba ya Jese hata hakukuitwa kwa Jese tena, kukaitwa kwa mfalme Daudi. Kwenu na sijui mmezaliwa wangapi, lakini kuna kijana mmoja ako hapa. Utavaa mavazi ambayo haujanunua. Umewahi pitia mpaka watu wale wanakujua wakaanza kusema huyu mtoto wa fulani arudi nyumbani atakuwa mwizi. Nikaenda kutafuta kazi ya kuchunga ng'ombe ikashindikana. Nikatafuta kazi ya kuchunga kwa boma ya watu, wakaniambia siwezi.
Sija qualify. Mchawi akikukalia utaenda kutafuta hata mjengo lakini utanyimwa. Utaenda kutafuta hata kibarua lakini utaambiwa haiko. Kama kuna kitu hufai kukosa ni barua yoyote ya siku. Hiyo inafaa uwe ishara ya kwamba kuna mtu amekukalia. Unapotoka kutafuta kibarua na upate chochote, ujue ya kwamba hiyo ni ishara namba 1. Sitawahi sahau, nilikaa Nakuru siku 3. Nikienda kutafuta kazi, nikafukuzwa. Nikafukuzwa, nikaenda kukaa kwa street. Sina fare. Marafiki nilioita marafiki walifunga simu zao. Familia walinyamaza wote. Wanaonijua walisema nina kiburi ndio nisikie. Sitawahi sahau nikikaa nikiangalia wamama kwenye street wanatengeneza chapati. Ninawaomba wakaninyima, lakini niliwaambia acha nikae tu hapa. Usiku wangu wa kwanza kuingia kwenye bar, nilikuwa nimeapa, nimesema sitawahi kunywa pombe, siwezi kunywa pombe. Na sijawahi tangu nizaliwe. Lakini niliingia nikapata, nikaambiwa ndio ukae hapa. Sikuwahi jua lazima usinunue pombe. Mimi sikuwa najua, nilikuwa nafikiri unaweza ingia tu hapa na ukae hapa ndani. Kaniambia hapana, aidha mwenye uko na yeye amenunua ama wewe ununue. Nikatafuta jamani, nikamwambia bwana nikalishe hapa. Akaniambia nitatoka saa 6. Akaniambia ikifika saa 6 enda. Enda kaa na wale wamama wanatengeneza chapati pale. Nikakaa pale. I had a Bible. Nikaamuka mchana nikaenda kuuza Biblia. Nikatafuta wale watu wanauzanga vitabu za second hand. Mnawajua? Nikawapelekea Biblia. Nikawaambia nipatie shilingi 500. Nipate fare tu niende nyumbani. Huyo jamaa akaniangalia. Sitawahi msahau. Sitawahi msahau. Akaniambia wacha nikwambie kijana, kama kuna kitu inaweza kukuokoa ni Biblia. Usiuze. Nikamwambia nina njaa. Akaniambia lakini usiuze Biblia. Nikamwambia nimekaa siku 3 sijakula chochote. Akaniambia lakini usiuze Biblia, hii itakuokoa. Nikasema sitauza Biblia. Nilikuwa na simu. Nikamwambia basi nipatie pesa simu. Akaniambia hii pesa, hii simu uko nayo ni ilikuwa Alcatel. Pengine nikupatie mkate nusu. Hiyo ndio bei, hiyo ndio pesa naweza kupatia tu. Pengine nikupatie mkate nusu. Nilikuwa na njaa. Nilikuwa sina kitu. Simu ingeniokoa. Nikaona nimepigia watu wote, hakuna mtu amenikumbuka. Ukiwa kwenye shida watu watakusahau, lakini Yesu atakutoa kwa hiyo shida. Nikapigia watu, nikasema hii simu nipe mkate nikule. Akanipatia mkate nikakunywa na maji. Nikarudi kwenye street. Nikatembea. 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 Nikalala usiku moja. Saa 12 asubuhi nikaamuka. Nikasema wacha niende kwa hii kanisa. Nilitembea tu nikatembea. Sijui kama bado ina exist. Kwa Nakuru kiteremka nayo roundabout ya chini. Inaitwa The Chosen Church of Jesus Christ. Nikaingia pale. Wimbo wa kwanza, nilikuwa mtu wa kwanza saa 12 kuingia. Kwa sababu usiku huo saa 11 nilichoka, nikalala chini, nikaambia Mungu nichukue. Nikaambia Mungu nimejaribu. Nikaguza mfuko wangu nikapata niko na ID. Nikaambia Mungu niko na kitambulisho. Nikikufa watu wetu watanipata. Maana kuna hapa kumeandikwa mpaka kwetu. Kwa hivyo watanipata. Kisha nikalala. Nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu ichukue roho yangu niende salama. Kisha nikaona mzee ambaye sijawahi muona tena. Akakuja akanigonga gonga hivi. Akaniambia we unalala hapa? Watu wanakungojea Kenya hii. Mioyo ya watu itapona kupitia kwako. Kuna watu ambao watapata tumaini kupitia kwako. Amuka, kuna njia. Nikaamuka. Nikafikiria ni mtu wa kawaida. Kupapasa macho sikumuona popote. Alikuwa amepotea. Nikaingia kwenye kanisa nikapata wimbo unasema, and God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. Nikasikiza huo wimbo tena. Nikasikia inasema he will make a way. Maisha imekuwa ni ngumu. Nimekuja kuongea na mtu ambaye ako hapa, ambaye anafikiria maisha imefika mwisho. Mungu amenituma. Kama kweli alibadilisha maisha yangu, ako tayari kubadilisha maisha yako. Ako tayari kubadilisha maisha yako. Huwa napita Salgaa. Huwa napita Salgaa siku moja. Naangalia. Nilitembea kwa mguu kutoka Salgaa mpaka Nakuru town. Nilitembea kutoka asubuhi mpaka saa 8. Kilomita 36. Nikatembea.
Miguu ikafura, lakini nilitembea tu. Nikafika. Nilifikiria nikifika town nitapata mwokozi. Nilianza kusunga nyumba za watu nikiomba kazi, lakini sikupata. Nikatafuta kazi ya kuosha vyombo, lakini sikupata. Nikaenda kwa mahoteli nikawaambia mnipatieni kazi, wakaniambia umechafuka sana, huwezi fanya kazi hapa. Kisha nikaingia kwenye kanisa, mchungaji mmoja akasimama akahubiri na akasema, kama hauna ATM, kama haujafungua account, simama. Nilikuwa na account lakini sijui nini liliingia, sijui ni njaa ama sijui ni nini. Nikasimama. Niliposimama akasema njoo hapa. Nilipokuwa nasonga mbele, njaa ya siku 3 ikaniangusha chini. Maana nilikumbuka wakati nilikuwa town, nikaona mkokoteni ikapita ikaangusha machungwa. Nikaenda kuokota. Nilipoenda kuokota, sitasahau KBX ilipita ikakanyaka hiyo machungwa. Nilibaki kama nalia kwa sababu niliona hiyo chungwa ilikuwa iniokoe. Hiyo chungwa ilikuwa kila kitu kwangu. Kisha mchungaji ameniambia kanisa kubwa kama hii, natembea kutoka huko nyuma nakuja. Kufika hapo nikaanguka, kizunguzungu ikaniangusha. Nikakosa kusimama, nikakosa kufanya chochote. Mchungaji hakuelewa nina njaa. Mchungaji hakujua nimeyapitia. Alisema unaona, nguvu za Mungu zimemwangusha chini. Ukiwa maskini hata wachungaji watateka advantage kwako kutoa mapepo. Ukiwa hauna chako utapitia mambo ambayo haujawahi ona. Lakini nilichikaza nikasema wacha tu aseme kila anasema, lakini nataka nifike penye yake aniwekee mkono. Nilipofika hapo hakuniwekea mkono. Aliingia kwenye mfuko wake na akatoa shilingi 1000. Akaniambia, kijana, nenda fungua account na uweke hii pesa kwa account yako. Sikufungua account. Nikatoka pale nje nikaita mama mmoja, kulikuwa na kama seminar. Na aliniambia, kuna kijana aliniambia kabla ibada ianze, akaniambia kuna seminar na kuna watu wametoka Bungoma, kuna watu wametoka Webuye, kuna watu wametoka Misikhu, watakuja kwa hii seminar. Nikasema watu wa kwetu wakuja wanipate nikiwa kwa hii hali. Nikaanza kupanga mpango wa kutoroka. Umewahi kuwa kwa hali mpaka ukatoroka? Hutaki kuona mtu wa kwenu akuone vile unaumia? Have you ever been in a situation mpaka if you see someone you know, you run away? If you see someone you know, you hide. If you see someone you know, you don't want them to see you. Nikaanza kutoroka, lakini nikaambia huyo mama, fanya hivi, nipatie tu kachakula kadogo kama kako nikule. Mama akaenda akachukua ugali, sukuma na nyama akaniletea. Mistake yenye alifanya ni moja, alitangulia kuleta ugali kabla alete maji ya kuosha mkono. Nikaangalia mikono yangu, hizo siku zote sijawahi osha mikono, sijawahi osha. Nilitamani mpaka maji ya kunywa peke yake. Mvua inanyesha napanua, kumbe mvua ikwangi mingi, sijui inaendanga wapi. Napanua mdomo hivi, maji iingie kwa mdomo wangu na haiingii hata kidogo. Mchungaji amenipatia dhao kwa mfuko, mimi ndio huyo niko pale. Mama ameenda kuleta maji ya kunawa. Huyo mama alienda kuzunguka jikoni kwa kama tu pale kwa barabara. Kwenda kufika kwa jikoni akuja na maji. Ugali nilimaliza kitambo kwa sababu ya njaa ambayo nilikuwa nayo. Maisha mazito ambayo niliyapitia. Siku moja nilienda nikasimama Salgaa na nikasimama hivi kwenye gari langu. Kisha nikaona gari yangu moja ya kubeba abiria. Niko na shuttles za Great Rift zinapitanga, zinabebanga watu zangu karibu 8. Zikapita zikibeba watu. Nikasema ni mimi nilikosa fare. Angalia magari zangu zinapita. I wish watu wangenielewa. Ni mimi nilitembea hapa. Angalia vile zinapita hapa. Leo hii Mungu ninayemuomba amenikumbuka. Mungu nilikuwa namuomba amenibadilishia maisha. Kumbe Mungu anabadilisha maisha ya watu jamani. Ningekuwa naita watu Illuminati singefika hapa nilipo. Ningekuwa natusi watu singefika hapa nilipo. Nilikubali nikasema yuko Mungu anayeinua watu. Nilikubali nikasema yuko Mungu anayebadilisha maisha ya watu. Nilikubali nikasema yuko Mungu anayechange historia za watu. Na ndio maana mimi niko hapa nilipo leo. Wako wapi ambao wanasema Yesu badilisha maisha yangu? Wako wapi wanasema Yesu badilisha maisha yangu? Nataka niombee mtu mmoja. Maandiko imesema rahisi ya kwamba na kwenu hakutakuwepo maskini. Nataka nisimame kwa hilo neno. Mimi nimepitia mambo mengi. Watoto wa Mungu, ukiona nawekea wagonjwa mikono wanapona, si kuanzia hapa. Nimetukanwa kwenye magari. Nimehubiri kwenye magari za Kitengela hizi. Nimehubiri kwenye soko ya Kitengela hii. Nimehubiri huko chini kwa takataka Kitengela hii.
Lakini wakati huo hakuna mtu ambaye aliongea, hakuna mtu alisema chochote nikiwa kwenye magari. Lakini wakati Mungu ametupa TV wanaona ni kama ni shetani. Wakati Mungu ametuinua wanaona kama ni shetani. Ukitaka kumsaidia mtu, wacha kuchunguza matajiri wametoa wapi utajiri wao. Kuna maskini ambao wameteseka sana, enda uwachunguze uone hao maskini kwa nini wamekuwa maskini, na uwasaidie waache kuwa maskini kuliko kusumbukana na matajiri walioinua kitambo. I wish ningezungumza na mtu jameni. Wewe hauna akili, unazungumzia mtu ambaye ako kwake, anakaa kwenye gari lake, kuna AC ndani ya gari lake, anaingia kwenye nyumba yake, anakula kila anataka, na unakaa nyumba ya mabati na bado uko na uwezo wa kutukana mtu kama huyo. Imefika wakati kanisa tukasirike, tuambie Mungu tumekataa kuwa maskini. Wewe Mungu unainua watu, tumekataa kuteseka. Wewe Mungu unabariki watu, tumekataa, tumekataa. Sijui kama kuna kijana kwa hapa. Kuna kijana mmoja alikuwa ananipea ushuhuda jana, ananiambia hivi, alikuwa mpaka anatembeza chupa, anaokota okota chupa akiuza, lakini nilikuwa na yeye mwaka fulani. Sasa ananiambia shida yake kubwa, alikuwa anaokota chupa akitoroke mke asimuone, akitoroka watu waliokuwa wanamjua wasimuone. Usikubali maisha yakufikishe hapo. Nimetumwa kwako mama, nimetumwa kwako mzee, nimetumwa kwako kijana, nikuje nibadilishe maisha yako. Inua mikono, sema Bwana Yesu, badilisha maisha yangu. Salimia mtu, salimia watu wawili, salimia watu wawili, waambie jirani, ni masaa ya kubadilisha maisha ya mtu. Nimekuja kwenye maombi haya ya leo, nataka maisha yangu ibadilike. Nimekuja kwenye mkesha wa leo, nataka maisha yangu ibadilike. Nimekuja kuomba maombi ya leo, nataka maisha yangu ibadilike. Wako wapi ambao wanasema umaskini, kuteseka, kuumia, bye bye? Can I tell you something? Niliapa na nikamwambia Mungu, nikamwomba Mungu, nikasema aishivyo Mungu milele, watoto wangu hawatateseka mateso ambayo mimi niliteseka. Watoto wangu hawatalia vilio ambayo.
Unapoendelea kutazama mahubiri haya, je, ungependa kuzungumza na mimi? Mimi napatikana. Usiogope useme huyu mtumishi wa Mungu mpata ni vigumu. Wewe piga tu simu utanipata. Piga simu, mimi nitakuombea mimi mwenyewe. Andika ujumbe. Unapopiga simu yetu upate iko busy, wewe niandikie ujumbe na mimi nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Na uendelee kutazama Dynamic Grace TV. Endelea kutazama, tumalizie mahubiri, tuingie kwa maombi, tuingie kwa prophecy. Na unapoguzwa fanya kitu moja tu, wewe nipigie simu.
Mimi nililia. Watoto wangu hawatalala njaa the way mimi nilala njaa. Watoto wangu hawatasumbukana kusoma the way mimi nilisumbukana kusoma. Usikubali kusikiza wajinga, neema iko. Usikubali kusikiza watu walioshindwa, neema iko. Ukitafuta barabara na upate mtu mwenye alishachoka kutafuta barabara, atakuvunja moyo, atakwambia ni mbali, atakwambia hautafika. Ukipatana mtu mwenye alishatoka ndani ya kanisa, atakuvunja moyo. Usivunjike moyo, usivunjike moyo. Dada yangu, usivunjike moyo. 2024 kuna magari zinakuja, 2024 kuna nyumba zinakuja, 2024 kuna pesa zinakuja, 2024 kuna biashara zinakuja. I wish ningepata watu watano niwatabirie tu, niwaambie pesa zinakuja. Nilikata tamaa, nikavunjika moyo, nikaona ni kama maisha yangu imefika mwisho, lakini Mungu kumbe alikuwa ananipenda, lakini Mungu kumbe alikuwa anangoja niamue, lakini Mungu kumbe alikuwa anajua mimi ndiyo taa ya familia yetu, lakini Mungu kumbe alikuwa anajua mimi ndiyo kiongozi wa familia yetu. Sijui ni nini imekuleta leo, sijui umekuja biashara, sijui umekuja kuiba, sijui umefuata msichana, sijui umefuata ndugu, lakini chochote kile umefuata, hicho ni kitu Mungu alitumia tu ufike kanisani. Malengo ya Mungu ilikuwa ni wewe ufike ndani ya kanisa, na umefika ndani ya kanisa. Fungua moyo wako upone mami. Fungua moyo wako upone dada yangu. Fungua moyo wako Mungu akuonekanie. Fungua moyo wako maisha yako ikabadilike. Elisha alifanya kazi ya Mungu. Danieli alipotabiri akafungwa, akaweka ndani ya mkatale, akamwambia Mungu, ulinidanganya, ulinidanganya, uliniambia mimi.
Kabla nizaliwe nitakuwa nabii. Wangapi wamesikia Jeremiah chapter 1 ambaye Mungu anamwambia Jeremiah, kabla nikujue, kabla nikuumbe kwa tumbo ya mama yako nilikujua. Jeremiah, I knew you. Wewe ni nabii, wewe umewekwa mafuta. Lakini Jeremiah in chapter 7 inasemekana ya kwamba alipotabiri vile Mungu alisema alimjua, mfalme alimshika akamfungia ndani ya mkatale, akamweka ndani ya sel, akamtandika, akamtesa. Alafu Jeremiah akasema hivi, Mungu umenidanganya, Mungu umenidanganya. Sijui kama kuna watu wawili wanahisi ni kama kwamba umedanganywa. Wamekaa kanisani miaka 5 lakini hawajaona muujiza. Wamekaa kanisani miaka mingi lakini hawajaona muujiza. Nimetumwa kwako ambayo umekuwa unangojea. Nimetumwa kwako ambayo umekuwa ukilia. Mungu amenituma kwako. Oh, Jeremiah akamlilia Mungu. Danieli akatupwa ndani ya shimo ya simba. Oh, Shadrach, Meshach na Abednego akatupwa ndani ya moto kwa sababu ya Yesu. Lakini mtu wa nne alipoonekana, wakaanza kutembea. Wale waliotupa ndani ya moto, wao ndio walianza kuchomeka. Naona mtu wa nne katika maisha yako. I see the fourth person in your life. My brother, mambo umepitia ni magumu, naelewa. Hata mimi niliwahi pitia hayo, lakini naona Yesu ndani ya maisha yako. Ninamuona Yesu ndani ya maisha yako. Elisha akamtabiria mfalme, akamwambia kutakuwa na kiangazi. Kiangazi ikatokea, watu wakaanza kufa. Elisha akaanza kutoroka, akatoroka, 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 akateseka, lakini ako na mafuta. Maana alitoroka mpaka akachoka. Elisha alichoka, Elisha alichoka. Siku moja hata mimi nilichoka, nikaambia Mungu sitakaa hivyo, sitahubiri nikiombaomba, sitahubiri nikiwa sina chochote, sitahubiri kama sina nguvu zako. Nataka nikiwekea watu mikono wapone. Nataka nikiona watu naona mambo yao. Mungu akaniambia nitakupea nguvu mwanangu, kwa sababu Elisha pia alichoka. Elisha alichoka. Kuna mtu ambaye amechoka na umaskini hapa. Elisha alisema nimechoka. Elisha alisema nimechoka. Nasikia ndani ya roho, roho akiniambia kuna mtu amechoka kabisa. Lakini kuna mtu amechoka. Watu ambao hawajaokoka ni kama wanafurahia nikiteseka, wanajipiga wakisema kwa wapi Mungu wako. Watu ambao hawaendi kanisani wanajipiga wakisema kwa wapi Mungu wako. Sijui kama kuna msichana hapa anasema prophet, mimi nimechoka, nataka tu nishike mkono maisha yangu ibadilike. Sijui kama kuna mzee mahali hapa anasema prophet, nimetembea vya kutosha, nataka tu nishike mkono maisha yangu ibadilike. Nimetumwa kwako baba, nimetumwa kwako dada yangu. Wangapi wanasema wamefungiwa nyumba vya kutosha, wameteswa vya kutosha, wametukana kwa kampuni vya kutosha, wamechukuliwa vibaya vya kutosha. Siku moja mimi nilichoka, nilitembea nikichunga ng'ombe nikachoka, nilitembea nikifanya mjengo nikachoka. Ukiangalia kwenye beka langu kuna alama, alama ya kubeba matofali. Nimebeba matofali na bricks. Nimechoka jameni. Nikamwambia Mungu mwaka huu sitaki nifanye mjengo tena, sitaki nifanye watchman tena. Yesu nibadilishie maisha yangu. Siwezi kuwa watchman maisha yangu yote, naweza fanya kitu kingine, naweza ajiri ikiwezekana. Nakuja kubariki mtu mahali hapa. Tumechoka. Baba umechoka. Utapitia maisha magumu mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Utapigwa vita mpaka lini? Utasemwa na watu mpaka lini? Nimechoka kupitia maisha magumu. Nataka tu watu wachache ambao wanainua mikono yao na wanasema enough is enough. They are coming out of that situation. Can I tell you something? Watu wanapokuona ukiteseka wanafurahia sana. Lakini nani anasema amechoka kufurahisha watu? Amechoka kufurahisha watu. Siku moja mimi nilichoka, nikasema wacha watu waseme vile wanasema. Mungu nibadilishe tu, Mungu niondolee tu shida, na Mungu akaniondolea shida. Siku moja nilikaa nikasema hapana, hapana, maisha yangu haitakaa vile tena. Mungu niondolee tu shida. Wachana na yeye, wachana na huyo, kama ni wa kuomba wacha akuja aombe. Pengine amechoka na ulevi, pengine amechoka na ulevi, pengine amechoka na ulevi, pengine Amechoka na ulevi, mwache akuje apone, mwache akuje aokolewe. Kuna mwingine amechoka na umaskini, mimi nilichoka. Mwache akuje apone, mwache akuje apone, mwache akuje apone. Amechoka, amechoka na ulevi, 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 amechoka na ulevi. Wangapi wamechoka na umaskini? Mimi nilichoka, mimi nilichoka, mimi nilichoka. Wangapi wamechoka? Wanasema Mungu ako wapi? Abadilishe maisha yao. Mungu unaishi wapi? Mimi nimechoka. Yesu nimechoka. Nitaombaomba mpaka lini? Nitalewa mpaka lini? Nitasema mpaka lini? Nitatukanwa mpaka lini? Nimechoka Yesu wangu. Wako wapi? Wako wapi wazee? Wako wapi vijana ambao wamechoka kuhangaika? Wanasema Yesu unaishi wapi? Yesu njoo uniokoe. Yesu njoo unikomboe. Nimetuma kumwokoa mtu jameni. Nimetuma nimwokoe mtu. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia uokolewe. Kimbia upokee mali. Kimbia. Kimbia. Mimi nilichoka. Mimi nilichoka. Kama singechoka singefika hapa. Nataka wale wanachoka tu. Kimbia. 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 Hautapitia hiyo maisha tena. Ninakutolea machozi. Hautasemwa vibaya. Hautafungiwa nyumba. Mami, njoo, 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 njoo. Mimi ni nabii. Ukisikia machozi yanatoka, kuna ukombozi. Ukisikia machozi yanatoka, kuna neema. Kuna neema. Kuna neema. Kuna neema. Kuna neema. Kimbia. Kimbia upone. Inua mikono, mwambie Yesu, nimekuja kupona. Nimechoka kulipa rent. Nimechoka kulewa. Nimechoka kupitia mateso. Nimechoka kupitia mateso ya ndoa. Nimechoka. Ngapi wamechoka? Yesu anakuita njoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo, iwe safi, nyeupe. Kuoshwa kwa damu ituta ziwe safi, nguo nyeupe. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Ziwe safi, nguo nyeupe. Tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako,
Shirika wako.
Asiye naomba kibali chako, kibali chako, Asiye naomba kibali chako, kibali chako, Yesu naomba ushirika wako, ushirika wako, Asiye naomba kibali chako, kibali chako.
Ah, kibali chako kwa huduma yangu, ah, kibali chako kwa maisha yangu, Yesu, kibali chako Baba, kibali chako Baba, kibali chako Yesu, kibali chako, oh, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali, oh, kibali Yesu, kibali chako, kibali chako, kibali chako, ah, kibali chako, nishikilie nisianguke Baba, ukiniwacha nitamezwa na dunia. Naomba unishikilie wokovu wangu wewe, naomba unishikilie imani yangu wewe, nisiwe na kiburi, nishikilie Baba, kama dhabihu iliyo safi, nitumie Baba. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu, naona sifa zikitanda dunia yote, naona mbingu zikifunguka katika kuabudu, naona sifa zikitanda dunia yote, naona mbingu zikifunguka katika kuabudu, hey! Naona sifa zikitanda dunia yote. Naomba kibali chako, kibali chako, naomba kibali chako Daddy, naomba kibali chako Baba, ah, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali chako Baba, kibali chako Baba, kibali chako Baba, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali chako Baba, kibali chako Yesu, kibali chako Baba, kibali chako.
Asante kwa kutazama mahubiri haya. Natumai yamekubariki sana, natumai umebarikiwa sana na umeguzwa, na kuna vitu ambavyo umejua ambavyo haukuwa unajua kupitia mahubiri hayo. Kwa hivyo ni kuombe ufanye jambo moja, chukua simu yako, weza kunipigia sasa hivi tuweze kuomba, tuweze kusaidiana na niweze kukuelekeza zaidi. Usikubali kuumia, kuteseka wakati mtumishi wa Mungu yupo. Neema hii bado iko na Mungu ameiweka. Niko kwa ofisi hii kukuhudumia na kukuombea, na Mungu anasema na mimi. Mungu unitumia pakubwa. Watu wametoa ushuhuda mingi, watu wamekuja na wameshuhudia. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kuwa umekutana na watu wengi, lakini jaribu hii uone vile Mungu atakuonekania. Kwa hivyo chukua simu yako nipigie, na Mungu atakubariki sana. Shalom. God bless you.